Kuna tofauti kubwa kati ya hadithi na kumbukumbu, lakini kupitia makala hii muhimu utapata fursa ya kuvipata vyote hivyo kwa wakati mmoja, ambapo pia ni fursa nyingine kwako ya kuyajua usiyoyajua pamoja na kujiongezea maarifa juu ya maarifa ulionayo. Ninayekukaribisha katika makala hii ni mimi Mbwana bin Ali kutoka Al Fatah TV Online. Karibu.
Allahumma afina waltuf bina wahfadhna walmuslimin.
Kwa wanafunzi ambao pengine leo hii ni walimu wa masuala ya dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar, watakuwa wanaijua Madrasati Nur Islamia iliyopo Ukutani, ambapo mpaka tunaandaa makala hii imetimiza miaka 55 tangu kuasisiwa kwake. Waasisi wa madrasa hii ambao wengi wao wamekwisha tangulia mbele ya haki, wanatajwa kufanya kazi kubwa ya kuisimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Unapotaka kuwataja baadhi ya mashehe hao, katu hutoweza kuliacha jina la mmoja wa mashehe muhimu na wakubwa visiwani hapa, aliyejizolea umaarufu wenye heshima ya kutukuka na ya mfano bora katika ilmu na ufundishaji, ulezi wa vijana wengi, usimamizi na udumishaji wa misingi ya maadili ya Kiislamu, ambapo hapa namzungumzia almarhum Fadhilat Sheikh Abdullah Muhammad bin Salim Al-Kindi Bakathir. Leo hii tunapoikumbuka silsila ya muumini huyu mashuhuri wa Kiislamu, tunazungumzia miaka 100 tangu alipotangulia Barzak. Baada ya kupita mashehe, wanazuoni na wanafunzi wengi kutoka ndani na nje ya nchi, Madrasati Nur Islamia bado ingalipo na inaendelea kutoa elimu mbalimbali zihusuzo dini ya Kiislamu. Huyu hapa ni Sheikh Abdurrahman bin Sheikh bin Abdurrahman Al-Habshi, ambaye ndiye aliyepewa dhima ya kuiendeleza na kuidumisha madrasa hiyo, ambaye hapa anatukumbusha baadhi ya mashehe waliopita kabla yake katika kufundisha katika madrasa hiyo pamoja na baadhi ya changamoto walizopitia.
Tulipata walimu kutoka Lamu Riyadha, waliletwa walimu wawili, Maalim Sheikh Isa na Sheikh Khattab, wakaja Zanzibar kwa wito wa Maalim Bakathir, na wakaja hapa wakatuwekea manhaj ya kusomesha kwa mfumo wa madarasa. Huu mfumo wa madarasa ulianza baada ya kuja walimu hao kutoka katika chuo maarufu kule Lamu Riyadha, wakaja Zanzibar na wakakaa Zanzibar takriban miaka miwili na nusu au miaka mitatu, wakifundisha namna gani ya kusomesha tena kwa syllabus, na madarasa yakaanzishwa, na alhamdulillah madarasa yakaanzishwa, lakini katika hali iliyokuwa nzito sana, kwa sababu chuo kilikuwa hakitoshi na wanafunzi walikuwa wengi. Kwa hiyo ilibidi madrasa itumie misikiti. Kwa hiyo ikatumia msikiti Jibril, ikatumia msikiti Baraza, ikatumia na msikiti unaitwa Masjid Maamur ambao uko karibu na hapa chuoni, msikiti Baraza. Kwa hiyo hali hii ikenda na ikawa shauku kubwa ya maalim ni kupata jengo linalokidhi mahitaji ya wanafunzi, na shauku hii alikuwa nayo, akachukua jitihada mbalimbali katika kulifanikisha hili, lakini halikuwezekana kwa wakati wake. Limekuja kuwezekana katika kipindi hichi cha miaka 10 iliyopita baada ya kuondoka maalim. Madrasa ile shauku yake iliyokuwa ikitaka kwa wanafunzi wanawake wasome mbali na wanaume wasome mbali, basi sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin bin ni'ma, hili jambo kwa sasa alhamdulillah limekuwa.
Kuna changamoto nyingi kwa mja kutimiza azma ya kile alichokusudia, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kinachoshindikana. Profesa Hamed Hikmani anatueleza namna ambavyo almarhum Maalim Bakathir almaaruf Murabbi, ambaye ni mjukuu na mrithi wa almarhum Sheikh Abdallah Abubakar Bakathir, jinsi alivyoazimia kuujenga msikiti Baraza pamoja na msikiti Jibril uliopo Mji Mkongwe katika maeneo ya Mkunazini kisiwani Unguja.
Paka asisiwa pale madrasa Mahad Bakathir, kaitwa Mahad Bakathir au Mahad Tulab Bakathir, yani wanafunzi wa Bakathir ndio waliochangizana wakaweka wakfu ule pale pasomeshwe, na watu wengi wamepita pale kusoma pale, watu wengi wengi, Sheikh Abubakar mwenye, Sheikh Abdallah Bwana Shangani kwa pale, Sheikh Mahzum, Sheikh Muslim bin Ali, Sheikh Abdul Saleh Al-Farsi, Sheikh Said Ahmed Hamid Masab na wazee wake na wengine wakubwa wakubwa walipita pale. Na hata hawanapata mashamba vile vile mashekhe walikuwa wanapita pale. Sheikh Harith bin Khalif alikuwa mufti wa Unguja, yeye mtu wa Muyuni, lakini ana asili ya pale Ukutani. Sheikh Sayyid Saleh Omar Khabi, mufti wa sasa hivi, ambaye mwenzangu mnasoma naye pamoja secondary school na pale Ukutani. Kwa vile mtu utaona atoka Pemba lakini amesoma pale, pita pale. Kwa hivyo utakuta watu wengi wenye elimu Zanzibar wanasibishwa na Ukutani na msikiti Gofu. Sheikh Saleh Zagar akisifikana hapa ni mtu wa pale Farsi pale, na yeye akamleta kijana wake Sheikh Nasr Bachu. Basi baraza kama unakumbuka wa zamani taabani msikiti. Al-Bakathiri akasema, akaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asiniondoe duniani mpaka nimeujenga msikiti Baraza na Jibril. Anasema mpaka nimeujenga. Basi ikatokea fursa tukajenga msikiti Baraza ule mkubwa, chuo kikapanuka kikubwa. Akasema pale alhamdulillah, msikiti Baraza Jibril. Sasa tukajenga Jibril. Sikumbuki tulifunga lini Jibril, sikumbuki tarehe, lakini baada ya kufunga Jibril hakuchukua muda mali kaondoka na kwa India mzima, karudi kwenye sanduku, kwa sababu kasema mambo mawili haya nikishamaliza basi usiondoe Allah mpaka nimalize kujenga Ukutani msikiti Baraza na nijenge si Jibril. Na kajenga msikiti Baraza Ukutani, jumba lile zamani la kuta la jiwe akalivunja, akajenga nyumba ya kwanza, akajenga ikawa madrasa na anakaa juu pale. Kwa hiyo tukafanya aliyopanga Mwenyezi Mungu kama taufiki ya kuyafanya yale.
Maalim Bakathir aliyepewa jina la Ustadh Murabbi kutokana na hikma zake katika ulezi wa vijana wengi visiwani Zanzibar. Alizaliwa mnamo mwaka 1941 na kufariki mnamo mwaka 2000, ambapo baada ya kufariki kwake nafasi yake ilishikwa na almarhum Ustadh Muhammad Majid, akifuatiwa na Sheikh Khalid Muhammad Mrisho mpaka mwaka 2018 nafasi hiyo iliposhikwa na Sheikh Abdurrahman Al-Habshi, ambaye pamoja na mambo mengine aliyotuainishia katika maadhimisho haya, pia alitoa shukurani kwa wale wote waliohusika katika kuihuisha madrasa hiyo maarufu ambayo ni chemchemi ya elimu ya dini ya Kiislamu katika ukanda wa Afrika Mashariki na kwingineko duniani.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa Madrasatun Nur Islamia pamoja na walimu wote, tunapenda kutoa shukurani sana na kuwapongeza na kutoa mkono wetu kwa wote wale ambao walishirikiana na Madrasatun Nur tokea uhai wa Maalim mpaka hii leo wakawa hajatuacha mkono kuliendeleza jambo hili. Tunaambia Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa, yeye ndiyo kila kitu, na sisi Mwenyezi Mungu ametuwekea sababu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa yote tuliyofanya katika amali zetu njema, katika kusomesha, katika kusaidia, katika kutoa fikra za hali na mali, ili hili jambo mpaka leo likaweza kusimama. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah.
Asante sana mtazamaji wa Alfatah TV Online kwa kuendelea kufuatilia makala zetu hizi muhimu. Na baada ya kukamilisha makala hii kwa ufupi, usiache kuendelea kufuatilia, kwani hivi karibuni tutakuletea historia yake kwa ukamilifu pamoja na hauli ya almarhum Sheikh Abdullah Abubakar Bakathir almaruf Murabbi, ili umjue kwa undani. Endelea kuangalia Alfatah TV Online, dira ya umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.